Wadau, badala muni motivate, ha? Badala muni motivate, at least niende church, nifanye nini, unaona? Mmekataa kuni motivate. Sasa mimi na scroll scroll, napatana na Pastor Ng'ang'a mtu yangu. Na ndo nilikuwa nimepanga kwenda church sasa Sunday, unaona? Kisa sasa ile bare mtu yangu, nikipiga hesabu ya ile bare. Hatari. Yaani siku hizi kumbe ukidoze kwa church unapigwa kibare mtu yangu. But haina noma. Tutoke kwa story. Najua mtu akiongelea church, ata face manini inaitwa aje, ma backlash nini nini, waseme oh stop, sijui mambo ya religion, oh mambo ya nini. Lakini ukweli ni religion. Religion ni kitu ililetwa ndo itufanye tusiconcentrate kwa spirituality. Unajua kuna spirituality na kuna religion. So hii religion ilikuja na purpose. Na ndio maana wakadivide, yani waliona tukileta Christianity peke yake haita make sense. Kuna watu wenye hawata believe everything in Christianity. Acha tuunde pia Islam na tu change vitu kadhaa. Na pia tukileta tu Christianity na Islam peke yake, kuna watu bado hawata believe kwa hizi. Acha tuongeze ingine Hindu. Hivyo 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 Buddha nini nini nini, zikakuwa mingi. So hizo ndo religion. Unaona? Of which religion ina nini, ina instill fear. Yani bila fear religion hata haiwezi exist. Vitu mingi za religion ni fear tu. Usipofanya hivi mtu yangu utaenda hell. Sasa unafanya for the sake of not going to hell. Unaona? Usipofanya hivi utachomwa moto. Usipofanya hivi nini nini. Unaona? So the basic tool of religion is fear. Without fear, religion haiwezi kuwa stable. Ndio maana everything in religion ni fear tu. Hadi pastor. Unaona, ata kuinstill fear. Sisemi ni nini mbaya, sisemi kuenda church ni mbaya. Lakini nataka uunderstand religion. Unaona? Religion, the word religion. Nimesema kuna religion na kuna spirituality. Sasa tuongelee spirituality. So spirituality sasa ni hii side ingine. Unaona, ya the truth. Spirituality tu ni about remembering the truth. Si wote tuko same. Sisi wote we have a power within. Unaona? So we all know the truth, but tumeisahau. So spirituality tu ni remembering the truth, recognizing the presence in you, recognizing the power within you. Unaona, ni hivyo, as simple as that. So utapata kwa religion, yani vitu zimekuwa divided hivi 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 hivi, but ukiangalia the narratives kwa hizo nini zote, hizo religion zote, utapata kuna story moja tu true iko in all religions. Unaona, like kuna existence of God, kuna nini, history ya Bible na Quran ziko na the same stories. Ni some things tu zenye tu zina differentiate, but ziko na the same narrative, ziko na the same story. Unaona, kama huku kuna Jesus, huko pia ako kama Isa. Unaona, huku maybe alisulubiwa, huko hakusulubiwa. Unaona, but the same. So hii inamaanisha kuna majamaa mahali walitwist, nao majamaa wanaitwa system. Unaona, so wame create vitu design Design hata mtoto tu akizaliwa leo pap ana join system. Hivyo tu design wewe kama mzazi utamlea hivyo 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 hivyo, umemjoinisha system juu pia wewe walikuingiza kwa hiyo system, so utamlea according to venye unajua, na hivyo vile unajua ndo venye system ilikubring up, unaona? So hii mambo ya system inawezaisha, lakini kila mtu aki recognize the truth, unaona? Alafu kaanga kaa ukijua you as an individual you have the power within yourself. Like hadi ukiwa na shida usijisumbue kwanza, sijui unaenda oh kwa mtu fulani, oh kwa MCA, oh kwa nani, oh kwa rafiki. Tulia, si uko na shida, tulia, pause, think about yourself, think we ni nani, itisha.